Tembo! Tembo! Warriors! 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 Boom!
Tulikubaliana juu ya uvaaji, kama unavyoona wachezaji wako katika sare moja, na ndivyo itakavyokuwa hivyo maisha yetu yote hapa, kwa maana ratiba yuko meneja tumeshamwelekeza aitengeneze ya wiki nzima. Kwa tukiamka asubuhi, chai itakuwa ni saa 1 mpaka saa 3. Kwa hiyo ratiba itaonyesha kwamba leo kama tunasema tunafika saa 1 kwenye chai ni wote saa 1, lakini haitazidi saa 2 kwa sababu lazima saa 1 mpaka saa 4. Kwa saa 2 haitazidi saa 2, tunaamini kwamba tutakuwa wote hapa ili tusivuke hiyo saa 4 ambayo tutakuwa tumeshamaliza kunywa chai tumerudi kupumzika. Lakini chakula cha mchana ni kuanzia saa 7 mpaka saa 9. Kwa maana ya kwamba tunatarajia mazoezi tuanze, tutakwenda pengine saa 5:30, saa 6 program itaanza mpaka saa 7:30 tutakuwa tumemaliza program, kwa sababu kwa ratiba ya benchi la ufundi ikiongozwa na kocha mkuu wamesema wao mazoezi yao hayatazidi saa 2:30. Kwa maana hiyo sisi tumejipa masaa 2 ya kuwa uwanjani kama siku hiyo matokeo ambayo lazima tuwe uwanjani.
Nichukue pia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa awali ya yote, na pia wote waliowezesha sisi kuweza kukutana hapa, serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tusipomtaja tunakuwa kidogo tunamnyima baadhi ya nani. Kwa hiyo mimi mengi nilizungumza kwa sababu mengi nilikuwa nataka kuyatupia kwenu wachezaji. Mimi na ubalozi ndio kama bosi wangu. Tuseme tu leo amekuja hapa kama kuangalia na kuthibitisha, je, ile kazi ambayo wao walitupa imekwenda vizuri. Sasa uzuri wameanza kuzungumza hapa ambao wahusika ndo wageni wetu. Kwa hiyo wamethibitisha kwamba kwa hiyo sasa hivi natumai ubalozi wamesema yes, vijana tuliwapatia kazi na wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi tu niseme leo nakuwa kama nakabidhiana na ubalozi wetu hapa, kwa sababu walituandikia barua baada ya kupokea ombi maalum kuhusiana na tukio zima la kambi pamoja na michuano hiyo, kwa sababu wao wako Ankara, mji mwingine mbali kidogo. Wao wakasema kwamba diaspora, kwa sababu mko Istanbul, tunaomba sasa mulishikilie hili swala, muhakikishe kwamba linakamilika. Kwa hiyo mimi ni faraja yangu kubwa sana, kwa sababu nimesikia hapa watu wamefarijika, mazingira tulioandaa leo, tumekula asubuhi, tumekula mchana, mambo yameenda vizuri. Mimi kipindi changu cha uongozi kama mwenyekiti wa diaspora kinakaribia kuisha, lakini kwa sababu ya hili swala nikasema mimi mpaka hili swala likiisha na mimi pia nikuisha. Hapa Uturuki nimekuwa kwa miaka 5, nimemaliza masomo muda mfupi uliopita, yani kama mwezi mmoja hivi uliopita nimemaliza degree yangu ya civil engineering. Kwa sasa nipo, lakini nina plani nyingine, lakini nikasema sasa hivi ngoja nilivalie njuga hili kwa sababu hili swala linachukua muda huko kidogo nje ya mji, lakini nitakuwa pia mchoyo wa fadhila kama sitomshukuru mwenzangu hapa Sabra ambaye ni katibu. Tumeshirikiana bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka Mr. Hassan hapa ambaye kwa kipindi kirefu amekuwa kaimu balozi, na yeye anatambua pia tukabidhi hili swala hivi. Kwa hiyo niseme tu nakabidhi na vile vile naahidi kutoa ushirikiano, lakini moja kati ya mkakati wetu mkubwa ni kwamba kuandaa hamasa maalum. Tunaamini kwamba wachezaji wanaweza wakawa na uwezo, wakawa na vipaji, hatuna doubt na wachezaji. Lakini unajua mpira uchezwi tu mguuni au uwanjani, mpira vile vile unachezwa moyoni na huko, yani vitu vinaanzia mbali. Kwa lazima tutengeneze timu maalum ya kuweka hamasa. Kwa mfano hapa diaspora tuko wengi, Istanbul tu tunafika zaidi ya 1500. Sasa sisi ni wawakilishi tu, lakini tunaandaa sasa namna gani tutengeneze hamasa na nyinyi muone kwamba kama mko nyumbani hivi. Kwa hiyo hiki kikombe kwa namna yoyote ile kikienda nyumbani, tutakuwa tumetengeneza historia ambayo haijatengenezwa toka kupata uhuru. Kwa hiyo jamani, msituangushe. Kwa nichukue nafasi hii pia kumkaribisha Mr. Hassan Idi Mwamweta ambaye kwa kaimu balozi kwa muda mrefu na ambaye ndo alinikabidhi hii kazi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ama kutubariki wote kukutana hivi, si jambo jepesi sana, na pia kuwafikisha salama na kuhakikisha katika ile hatua ya awali kwamba kila kitu kimeenda vizuri.
Lakini naomba niseme jambo moja tu kwamba ninazungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Luteni Jenerali Yakubu Hassan Mohamed ambaye ndio balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Mimi ni namba 2 wa. Kabla ya kusema mengi, naomba nimtambulishe Ozi. Fanya kazi na consulate ya Tanzania hapa Istanbul. Lakini baada ya kufunguliwa ubalozi Ankara, Mr. Ziya Karahan aliendelea kuwa mwakilishi wa heshima wa Tanzania jijini Istanbul. Kidiplomasia hamwezi kuwa na balozi mbili kwenye nchi moja. Kwa hiyo kama kuna changamoto za kijiografia ama kimaslahi, diplomasia inaruhusu kuwa na uwakilishi wa ubalozi wa heshima. Uwakilishi wa ubalozi wa heshima unakuwaje? Kwa Ziya Karahan, Mr. Ziya Karahan ni Mturuki mwenye mapenzi na Tanzania, lakini ana ofisi hapa Istanbul ambayo inasimamia maslahi ya Tanzania. Ozi anatoka kwenye ofisi hiyo. Furaha. Lakini la pili niseme tu, pamoja na kuwa na uwakilishi wa heshima, lakini Mheshimiwa Luteni Jenerali amekuwa akisisitiza sana umuhimu wa kufanya kazi katika hizo ncha tatu, triangle, kwamba ubalozi, diaspora na honorary consul. Wote ni Watanzania. Mmekuwa mkisikia kwamba hata Mheshimiwa Rais anasema msiwafanye Watanzania waone ubalozi ni nyumbani kwa mama mkwe. Yaani haiwezekani uende kwenye ubalozi wako alafu unaogopa. Sasa cha kwanza sisi tulichokifanya ubalozini ni kwamba tumesema kwamba ubalozi hauwezi kufika kila eneo. Sasa namna nzuri ni kuwafanya ndugu zetu wa diaspora kuwa part of the team, kuwafanya ndugu zetu wa consulate kuwa part of the team. Tumeondoa ubinafsi na lengo ni kuongeza ufanisi, na ufanisi huo mmeuona. Alivyonitafuta Mheshimiwa Katibu Mkuu Dr. Abbas akanieleza kuhusu swala hili, alianza kunieleza kwenye WhatsApp. Kwa cha kwanza tulichokifanya sisi tukawatafuta ndugu zetu kuomba miongozo. Siku zote usiamini unajua, yaani wewe kuwa kwenye ubalozi usiamini unajua kila siku. Kwa hiyo tuliwatafuta ndugu zetu kuomba miongozo. Hapa wazi mmekuwa watu wenye upendo na Mwenyezi Mungu inshallah atawafikisha mbali, kwa sababu na kuwanakilisha uongozi wa diaspora ili serikali ione kwamba sio ubalozi peke yake, na kwa sababu jambo hili ni la kitaifa, halina siri yoyote. Ndio maana mnaona kwamba kwa namna moja ama nyingine ndugu zetu ni sehemu ya timu yetu hapa. Kwa hili Mheshimiwa mkuu wa msafara, mwenyekiti na ndugu yangu na walimu pamoja na wachezaji wenzetu, naomba tuwe na uelewa huu wa pamoja, lakini upendo ni mzuri na nia ni njema. Ya kupata taarifa kwamba sasa mnawasili, na Mheshimiwa Balozi alirudi tu Jumamosi iliyopita, sema kwamba wapokee hata kama wanakuja usiku, muende mkawapokee, muone kwamba wako sehemu salama. Baada ya kujua program, na mimi nitakuja. Kwa hiyo jenerali atakuja pia. Kama tukiwa psychologically affected wakati wa kuwapokea tu pale airport, ile inawaumiza mpaka uwanjani. Mnafika pale hamuoni mtu, mnatoka nje hamuoni magari yako wapi, mnafika mnaambiwa hoteli bado hatujakubaliana nao, watu wataanza pale kuvurugana, alafu hakuna lolote linalofanyaje. Kwa ili sisi tulijitahidi tuliweke vizuri, ili mambo walau katika ile hatua ya awali yaende vizuri. Kwa hiyo hili nilitaka kulisema hivyo, lakini mkikutana na hizo changamoto ndogo ndogo zisiwe ngeni. Ni kama vile mtu aje anatoka huku alafu anafika pale Bongo anakutana na watu wanaoongea Kiswahili 100%. Kwa hiyo ni kitu ambacho mnaweza mkakutana nacho. Hali ya hewa sio mbaya sana, kwa sababu uzuri mmoja ni kwamba Istanbul kuna bahari. Kwa kidogo hali ya hewa inataka kufanana na nyumbani. Kule Ankara tuliko sisi hali ya hewa ndio ngumu sana, ndio baridi sana. Lakini hapa tunaweza kusema kwamba hali ya hewa ni rafiki. Na endapo itatokea changamoto, tujaribu kuzitatua wenyewe kwanza ndani ya kambi. Kwanza tukumbuke mazingira ya hapa sio ya nyumbani. Huyo mtu tu kumueleza kwamba hii diet inatakiwa iwe hivi mpaka kikapikwa pale, basi huyo bwana amejieleza sana.
Kwa hiyo ikitokea siku mmesema samaki, alafu ukashangaa pengine kwa bahati mbaya yule samaki hayupo, mimi napendekeza mambo matatu. La kwanza ni ile aliloliongea, kila upande kutekeleza majukumu yake. La pili, kufuata channels of communication. Yaani kama tunajua kwamba tuna kiongozi wa msafara, tumuheshimu hata kama ni mzembe, mradi kashaitwa kiongozi wa msafara tumueleze, ili baadaye tukilalamika juu yule kiongozi wa msafara tusha explore tukaona hajasaidia. Na kwa sababu hapo ubalozi upo, kabla viongozi wetu wa serikali hawajaja, kabla hayajafika hata nyumbani, tujulisheni ubalozi. Iwe nimeenda, sijaenda, alimradi sijahamishwa. Nadhani sijakuangusha ndugu yangu.
Mambo mazuri kabisa. Tupige makofi jamani.
Na kwa niaba ya ubalozi wote. Lakini Istanbul ni jiji kubwa sana. Dar es Salaam zile population yake inaweza ikaingia mara 4. Na kwa Dar es Salaam tunaongelea milioni 6, pengine mpaka milioni 7. Hatujajua sensa ya sasa hivi itasemaje. Kwa ni jiji kubwa, ina mambo mengi. Kama kuna namna ya kutengeneza utaratibu wa kufanikisha hilo la uhamasishaji, kama kuna namna ya kufanya majadiliano tukawahusisha nyumbani, ikaonekana ni namna gani vipi wanaweza kupozwa kwa nauli na kufanikisha something, basi sisi tuko tayari. Ikiwa kuna namna ya kusema kwamba ili wafanye ni lazima bakuli lipite, basi tujue kama ubalozi, kama kuna bakuli la kupita lipite, lakini lazima na nyie muwe na ownership kwenye eneo hilo. Sisi kama ubalozi, kama itahitajika sehemu na sisi contribution, kwa sababu kiubinadamu tu Sabra hajaajiriwa, Dadi ndo amegraduate hapa, tena hajasema he was the best student bwana Dadi hapa Uturuki, na alishawakilisha nchi, the best student kwenye chuo chake kama engineer. Dadi ni upole, lakini mwanasiasa yule mwenye harakati. Yes. Dadi ni mwanasiasa wa hatari sana. Lakini mimi nina imani nao, ubalozi tuna imani nao. Lakini unaweza ukajiuliza akitoka hapa Dadi pengine kama sio huu ubwabwa, lakini kuna mambo yanahitajika, maji, wakati mwingine mtaogopa kuwatuma hawa, mnaweza mkahisi kambi labda inahujumiwa, nataka watu wa nyumbani, nataka nini, kuna mtu kumkimbiza huko airport, mabegi yameshapatikana, kimbia mara moja, inahitaji hamasa. Serikali ilisema ubalozi ufanye hii shughuli. Sisi tuna dynamics zetu huku, serikali haizijui, wacha waje kwanza waone. Wakiona wakielewa, hata likisemwa hakutaonekana kuna mtu anataka kupiga. Maana haya mambo yana siasa zake. Na mimi nalisema hapa kwa wote, kwa wengi, ili mtu yote asije akaambiwa ah, bwana kuna dadi kala kidogo ili amgaie fulani. Sisi tunasema tu katika lugha ile ya kibinadamu kwamba hakuna mwenye ajira yake, lakini unamtafuta bwana, hebu nenda kule, hujui nauli katumia nini, hebu fanya hivi. Kwa hiyo kiongozi wangu, mimi nalisema kwa dhati ya moyo kwamba kama kuna namna ya kuwashirikisha wale nyumbani kwenye dharura ile, tukaona kwamba tunafanyaje ili hawa watu wakawa na wanasema token, kwa namna ambavyo mtajadiliana namna ya kuiweka na namna mtakavyojadiliana namna ya kuiweka, tushirikisheni ili na sisi tukiulizwa tuwe na jibu moja. Tukasema lazima tu own taarifa, na hili ni la msingi sana. Ndio maana nikasema tuwe na channel of communication. Nyumbani anaweza akaulizwa huyu bwana akajibu, baadaye mkuu wa msafara ukaulizwa na wewe. Sasa kama hakukushirikisha ile taarifa huna, inakuwa tunapwaya. Kama hakukushirikisha ile taarifa huna, tunapwaya. Kama hakukushirikisha ile taarifa huna, tunapwaya. Lazima tuwe na maybe 3 or 5 people ambao piga huwa tuko nao karibu, tunawatrust. Lakini kwa mfano tunamwambia Sabri kwamba bwana, hebu piganisha hiki na yuko kwenye mazingira mazuri, atapambana. Na hao watu wana upendo na nchi. Wengine mpaka Mheshimiwa Rais anawatambua, mimi niongee nini? Mheshimiwa Rais mwenyewe anawatambua, mimi niongee nini?
Na anawaita Ikulu.
Wameitwa Ikulu, mmekula na mama, anatambua, mimi nitaongea kipi ati. Lakini pia nyuma kidogo nimegundua ni mwanao pia. Swaiba wako. Kwa hiyo na Mimi nashukuru bwana, kwanza nimekutana na watu wawili au watatu ambao nilikuwa sijawahi kukutana. Tanzania wani anafanya yake. Kaka yangu hapa tulikuwa tunakusikia tu, leo tunakutana live. Ndio maana tukasema kwamba hata kuwa huku ubalozini huwezi hasa mimi nitajivunia nini kwa Ivo Mapunda au kwako? Usichojua ni nini? Mimi nijivunie kwamba najifanya sijui namna gani. Utajivunia nini? Kwa hiyo na sisi kwetu ni faraja. Ndugu yangu anaupiga mwingi huku. Leo live tumekutana, kila siku nambembeleza basi uje ubalozini. Ratiba zake nyingi, sijui vitu gani, sijui nini. Lakini tunampa hiyo heshima kwamba na wewe bwana uje tukutambikie, ujulikane na wewe una kwenu. Sababu pia hawa wenzetu hawa wakijua una mkono wa serikali hawakusumbui sana, na hawa watanisaisha. Na sisi tunapanga purposely siku moja kwenye timu yake tunamtembelea yeye tu. Kwa hilo anatafutwa, picha zinapigwa na nini, tunamwacha pale, hawezi kumsukuma. Kwa huku ndo tunavyokwenda hivi. Kwa baada ya kuyasema hayo, mimi naomba nirudishe kikombe. Kama kanali kuna kitu nimeruka, naomba kanali ujazie, sababu tumekuja pamoja na mimi nimeongea kwa niaba ya ubalozi, sio kwamba ni utashi wangu.
Lakini mimi ombi langu na naiomba tena salamu ya utalii, lakini nikiwa niko kule nataka nichukue vizuri zaidi. Nimefurahia na inatakiwa pia isikike Uturuki. Kwa hiyo naomba nisikike. Hilo ndio pekee la kuongezea.
Tembo!